Bana, inakuwaje? Inakuwaje? Karibu tena Bongo5, na leo tuna mwanetu mmoja ambaye jana alitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania, ambapo aliweka historia ya kuwa binadamu wa kwanza, Mtanzania wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro na kwenda kupiga mziki juu kwenye kilele cha Uhuru Peak. Haijawahi kutokea Tanzania na sidhani, sijui kama kuna kumbukumbu yoyote duniani. Uhuru Peak ni urefu kutoka usawa wa bahari takriban mita 5,000 mia ngapi huko, imagine 800 na kitu, lakini mwanetu kutoka Tanzania amepanda na ameenda kufanya jambo hilo, ameweka historia, amekuwa mtu wa kwanza. Alikuwa ni nani huyo? DJ Joozey alipanda juu na kwenda kupiga mziki juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Man, Joozey, what's up bro?
I'm good, my brother. You good?
Uko poa?
Niko fiti kabisa.
Kwanza tukupongeze sana bro.
Asante sana, I feel so blessing.
Yeah.
Unajua ni kitu kipya duniani. Even me kimeni surprise.
Yeah.
I don't believe kuwa ni mimi nimefanya. Sometimes I say like labda ni ndoto, I don't know, lakini something new kwangu mimi, na nashukuru sana pia Mwenyezi Mungu ameweza kunilinda kwa sababu pale juu afya ndio kila kitu.
Yeah, for sure.
Ya, na ile sehemu inatesa sana. Kama afya yako haiko sawa, mambo mengi yanaweza kukutokea. So nashukuru Mwenyezi Mungu niko fit na niko hapa leo kuwapa story zote kilichotokea na nini kilinisukuma na why nimeamua kufanya hichi kitu. So let's go.
Okay, sawa. Tuambie hapa, tuanzie hapa kwanza. Ilikuwaje ukapata wazo la kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, na baada ya muda kufika mwafaka wa kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, moment zilikuwaje? Scenario nzima ilikuwaje? Nani walikushawishi, walikupush? Ni vitu gani ambavyo umekutana navyo mpaka kupanda juu, mpaka kutoboa na kupiga mziki?
Ya, kitu cha kwanza kilichosababisha mimi kuperform pale juu ya Kilimanjaro, watu inabidi wafahamu mimi hii imekuwa ni ndoto yangu zaidi ya miaka 3 ama 2 tuseme, na nishapataga nafasi nyingi za interview, nishakuzungumza hichi kitu kwamba ndoto yangu mimi ni kupiga mziki katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Watu wengi hawakunielewa na walichukulia labda ninaongea tu. Sababu kubwa ya kuweza kutaka kupiga ni hichi kilichotokea sasa hivi ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu katika nilichokifanya katika huo mlima wa Kilimanjaro. Msukumo mkubwa ulikuja baada ya mimi kufanya research zangu. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye huwa najaribu kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika before, kwa sababu mimi ni mgeni kwenye game, na ukiangalia game everything sasa hivi imesha, watu washafanya kila kitu, unaelewa?
Imesha change, yes.
So ni kitu gani mimi nakuja kufanya leo hii? Mimi siwezi kwenda kufanya vizuri South Africa ama China ama Ghana, tayari kwanza sio nyumbani kwetu.
Washafanya wengi.
So niliamini kumbe hapa hapa nyumbani naweza nikafanya vitu vingi sana, naweza nikafanya kitu kikubwa.
Kuna vitu vingi.
So ndoto yangu mimi niliamini katika ndoto yangu, nikabelieve mimi mwenyewe, nikajiaminia mwenyewe na nikaamini katika kitu ambacho nataka kukifanya. Ndio kitu kilichokuwa kinanipush kila siku, na nilipopata nafasi nimefeli mara 3, lakini
Ilikuwaje?
ya kwanza nilijipanga kila kitu, nilichukulia tu ni kitu rahisi kwamba unafika pale unapanda tu unapiga. Lakini nilivyofika pale nikaambiwa kuna utaratibu, lazima utafute kampuni ambayo itaweza kukua responsibility ya wewe kupanda kule juu.
Okay.
Watu ambacho hawamjui ni kwamba Kilimanjaro huwezi kupanda tu wewe umetoka zako huko au mzungu kutoka Ulaya.
Kaenda kujiandikisha
Lazima uende somewhere, kuna watu ambao wamebeba hayo
majukumu,
majukumu ya ku make sure utakula nini, ukiugua utalala wapi, kila kitu wao wanakuwa wapo.
utalala wapi, mavazi.
Kuna magaidi ambao wanakuongoza na kushauri hapo usitembee sana kwa sababu huko mbele kuna mlima mrefu, labda hapo usitembee, hapa fanya hivi, hapa kula chakula hichi kwa sababu vyakula sio vyakula kama hivi, kwa sababu oxygen na kila kitu iko tofauti ya.
Yeah.
So nikafeli ya kwanza, nilitoka kabisa na vifaa vyangu mpaka pale, nikarudi Dar tena, nikajipanga.
Ulifeli ukarudi mpaka huko Dar tena?
Mara ya pili nikajipanga kila kitu nikajipata, lakini kilichokuja kunikwamisha ni baada tena ya kufika kule, nilifeli mambo machache tu ambayo yaliweza kwenye vigezo vya serikali, barua, unapanda na vitu juu, inakuaje, TANAPA inabidi wajue, ikawa process.
Kwamisha.
Kwa hiyo nikaamua nikajipange na barua tena, nikasema mbona hivi vitu sikuambiwa, siku give up. Siku zote kwenye mafanikio kuna changamoto yeah. Nikafeli mwaka jana hiyo. Mwaka nilivyokuja kupata opportunity, kuna mtu akaniambia bana, mimi naweza nikakusaidia jambo lako likatimia. Nikafeli pesa. Sababu lazima uende na timu kubwa watu. Ukienda na kameramani mmoja akizidiwa afya yake, ngoma imefeli.
Alafu pia
So na hii trip huwezi kuamini kwa jumla watu 13. Kijiweka na mimi.
Na wako chini yako.
Kila mtu alikuwa anani, yani mimi ndio boss.
Hongera bro.
Yeah. So jambo unaweza kuona ambavyo jinsi gani lilivyokuwa liko serious na sio jambo rahisi, na pale juu tumefika watu watano tu.
Kati ya 15.
Magaidi walikuwa wawili, kameramani wawili na mimi mwenyewe DJ mmoja,
Wewe hivi uenda ungechemka.
watu watano. Wale 8 ni mapota wa kubeba mizigo na kutusaidia sisi.
Ah, okay. Okay.
Juu pale mpaka na rekodi set yangu nimefika mimi, kameramani wawili wale na pota mmoja na guide mmoja.
Pota ni nani kwanza?
Pota ni mtu wa kusaidia kubeba mizigo.
Ah, guide ni mtu wa kuelekeza.
Mtu guide wa kukuelekeza na kusaidia ukizidiwa, jua kitu gani, dawa gani akupe, yani yeye anakuwa yuko pale ku make sure wewe uko safe na umefika salama.
Ah, okay. Unafika salama.
Yeah.
Okay. Sawa. Ulitumia siku ngapi?
Tumetumia siku 3, ya 4 ndo tulitoboa pale kileleni.
Na kurudi?
Kurudi huwa ni siku 2, wengine wanatumia 3.
Kwa sababu mnashuka tu.
Lakini sasa kushuka pia mimi naona kushuka ni kazi kuliko kupanda. Yeah, kushuka ni kazi kwa sababu sio rahisi kama watu ambao wanavyodhania, kwa sababu nguvu nyingi unakuwa ushazitumia, na kwenye kushuka pia inabidi utumie akili na nguvu, kwa sababu ni pako hivi, afu ni mchanga.
Na fimbo zile mnaenda hivi. Akili, yes. Yeah. Okay.
Kuteleza ni kitu cha kawaida.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo Jose kutoka ile ya kwanza, mita ya kwanza chini mpaka kufika mita 5,000? Ni parefu sana bro, kuhesabu kwa miguu.
Siku ya kwanza is very simple and easy kabisa. Kwa watu ambao wanataka kwenda Kilimanjaro ni rahisi sana, simple kabisa.
Siku ya kwanza hiyo.
Ya kwanza, ya pili, hata ya tatu easy, ya nne ndio wa kipengele.
Balaa.
Sikudanganyi kwamba wala sikuogopeshi, lakini lazima ujipange kiafya, ujipange na ule mlima. Sio nguvu, sio nini, ni akili ya akili yako na kuzamilia maamuzi.
Akili tu.
Kwa sababu mimi ilifika time nakwambia bro, nilikuwa nalia, haki ya Mungu nife.
Ah.
Nilikuwa nalia, nalia kabisa, machozi. Najikaza, siwezi kutembea. Nimefika sehemu bro, nilikuwa natembea hapa na pale nakaa. Guide wangu ananiambia bro, tutatoboa, tujikaze. Kuna muda ilifika akaniambiaje, kama vipi, kuna sehemu inaitwa Gilmans. Kama vipi hapa Gilmans, piga tu picha urudi uchukue certificate. Nikifikia nisha spend hela yangu yote, akaunti yangu imeiacha nasoma shilingi 3,000.
Alafu nataka
Yaani mpaka sasa hivi akaunti yangu hata 100,000 haina. Hela kila kitu nishatumia. Alafu ni siku ya 4, alafu nishafika. Na ukiwa pale Gilmans unapaona Uhuru Peak ni pale, lakini kuna sehemu inaitwa Stella.
Unaiona pale au uiona?
Hiyo Stella sasa kutoka Stella kwenda, ndio maana anaita Stella na sababu zao. Kuna vibao unajua, sio watu wote, mnajua vile vibao watu wanavionaga, sio vyote vya Uhuru Peak.
Yeah.
Kuna vibao vitatu. Kuna cha Gilmans.
Ah, inawezekana kuna watu wanapiga picha pale.
Wao wanapiga Gilmans wengi. Yeah, Gilmans sio wote wanafika Uhuru Peak, yeah.
Hawapigi juu.
Kuna Gilmans, kuna Stella, vyote vinafanana cha Uhuru Peak vile vile na mazingira.
Okay.
Ya, ila tofauti tu ni zile mita, kuna lakini zote ni 5,000 na kitu, 5,000 na kitu, 5,000 na kitu, Yeah.
5,000 na kitu, 5,000. Okay. Sawa. Nini ambacho hukutegemea kukiona ukafika juu ukasema wow? Yaani ukabi surprise. Tukiacha tu urefu wa mlima.
Hali ya hewa ili ni surprise. Ilifika time, unajua ukishafika juu, juu kabisa top. Haya mawingu tunayoyaona hapa, nayaona yale kule chini.
Yako chini.
Yeah, so obviously hali ya hewa ni sio, alafu mimi unajua siku zote unapokuwa unajaribu kufanya kitu kipya, watu kuna ambao wanakuwa wako positive na kuna watu wako negative, wako wengi.
Negative lazima, oh yes.
Yani kuna watu wao hata hapa sasa hivi watu wanaangalia interview, mpo ambao nyinyi ambao ni wabishi tu from nowhere tu, wanakuaga na comment zao nyingi.
Lazima wawepo, yes.
Nikamwambia mtu wangu wa kushoot, naomba nivue hizi mask kwa sababu nilikuwa nimeziba sura.
Hata hapo nimeona umepiga uko unaona.
Naomba nitoe hizi gloves, najua nini kitachotokea, naijua nchi yangu ya Tanzania. Kuna watu wao najua ku appreciate na kuna watu wao wapogo tu, kazi yao ni kupinga tu.
Kuona
Yani wao waliumbwa hivyo kwamba na uwezi kuwalaumu na hawajuagi wao kufanya research. Yani wao is from nowhere tu.
kabisa.
Walinizuia wale magaidi, usifanye hivyo, hali yako ya afya itakuwa sio, unaweza ukaanguka. Nikamwambia bro, nishafika hapa, hichi kitu mimi naamini kinanitoa kimaisha na kinaenda kuchange maisha yangu, na ni kitu cha kwanza duniani, liwalo na liwe.
Kabisa.
Hapo ninaongea hivyo, sina nguvu za kusimama, nimelala chini. Nikamwomba mtu akanishika akaninyenyua. Mnavyoona pale nimejikaza, nikatoa kila kitu. Yaani wao wenyewe nimetoa, kuna begi mkiangalia pembeni linaonekana Pota wangu alikuja na nilazimisha kuvaa, mimi nimekataa. Nikamwambia bro, kama kufia acha nifie juu ya mlima wa Tanzania.
Na ulikuwa tayari?
Yeah. Kaisha zamilia siku zote na kwenye mafanikio kuna lolote. Kwa sababu nikamwambia nikivaa maski kuna watu watakuja kupinga, sio mimi. Hakitokeza mtu hata nipota tu akasema nikwaga ni mimi nililipwa.
Utafanya nini?
Kwa sababu Tanzania siku hizi kuna watu wanajitokeza tu from nowhere akasema nililipwa 20,000 nikafanya jambo fulani.
Yeah, exactly. Yes, exactly.
Unaelewa? So nikamwambia no, ninatoa. So nikatoa na nikaweza kushoot na shukuru Mwenyezi Mungu tulifanikiwa, lakini ilikuwa kwa mbinde sana sana sana.
Ah, hiyo lazima kwambie. Okay.
Yeah.
Ulishuti, si tuliona clip ambayo inatembea, ilikuwa ina kama dakika moja ya wimbo wa ya dakika ya wimbo wa taifa.
Ile nyimbo ya taifa huwa ina dakika moja.
Yeah, okay. Watu wakawa wanajiuliza, jamani, Jose kaenda juu kaenda kupiga wimbo wa taifa tu jamani. Mbona hatuoni mapochopocho yakipostiwa na nini? Hem, tuambie ulishuti muda gani na labda kwa nini iliyosambaa zaidi ni wimbo wa taifa?
Yeah, before that huwa mimi na plani zangu binafsi, huwa sipendi nafanya kitu ambacho mimi nafeel kufanya. Na hata ile video ambayo imetrendi haikuwa official video.
Okay.
That video nimepost for my family.
Okay.
Yani ilikuwa ni baada ya kumaliza nilikuwa nimefurahi sana. Na ile nyimbo ya taifa, by the way, kwa watu kama wafahamu, nyimbo ya kwanza kuicheza ni nyimbo ya taifa.
Yeah.
Yeah, so nikamwambia ule mtu wangu wa kushoot video, naomba nikatie kipande cha wimbo wa taifa because my mom na my sister wanapenda kufuatia social media zangu. Basi mbona umepost today 3, hujapost day 4, inakuaje nini na nini? Nikamwambia ipo video lakini nitashare tu muda utapofika full video. No, na nitataka tuone. Wao wanapenda tu kwenda kwenye Instagram yangu, wana enjoy kuona mtoto wao yuko pale.
Kuangalia.
My mom yuko so proud na mimi mama yangu.
Okay.
Alafu kingine, mama yangu ukimuuliza inspiration yako kubwa ni nani, atakutaja mimi.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nimemuinspire mama yangu na nimemfanya maisha yake, sio tu nimechange lifestyle yake.
Mpaka kupenda mambo ya burudani. Okay.
My mom, yani mama yangu role model yake ni mimi.
Wow. Okay.
Na ninamuinspire pakubwa sana. Hata maisha aliyokuwa anaishi miaka mitatu nyuma na leo tofauti, kwa sababu anaona mimi nilipotokea, kila kitu ninachofanya, mafanikio ninayopata leo napata hela, namwambia mama tununue kiwanja, tujenge nyumba, mama tufanye hivi, tufanye kile. Like ana yeye mwenyewe anashtuka, mimi nimemzaa mtoto wangu, kwa nini anakuwa anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nilishindwa kuvifanya kwenye ujana wangu? So nimechange lifestyle yake. So yeye mama yangu nikamwambia okay sawa, hebu ngoja ni post ka kipande tu kadogo kwanza ka wimbo wa taifa ile kidogo tu kwa ajili for my family, lakini ile video imeenda viral kwamba si mimi mwenyewe siku expect like itakuwa hivyo. So ile nyimbo ya taifa kuna reason nyingi sana why nimeipiga. Number one, kuna watu duniani wanafahamu mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Wengi sana. Nilishia kupata nafasi, mimi watu wengi wamekuwa wakiniona nikisafiri alafu sipigi show, unajua. Wanaona tu nimesafiri, niko Dubai, niko nchi za Uarabuni, niko nchi za pembeni ya Tanzania, lakini wamekuwa wakisema maneno mengi sana. Mimi why huwa nasafiri lakini show hana huko, anaenda kufanya nini, inakuwaje? Ndio hivyo negative people hapo. Kila mtu anajaji la kwake, kwa sababu sisi wa Tanzania ni swala la Mtanzania kusafiri tu kwenda kutembea sehemu aliaminiki, utapewa stories za kila aina.
Yeah.
So huwa naenda nje najifunza vitu vipya wenzetu ambavyo wanafanya na hapa nyumbani kwetu Tanzania havipo. Nilienda Uarabuni. Nilipofika Uarabuni, cha kwanza kilichotokea, cha kwanza nilikutana na Mwarabu mmoja. Mimi sijui Kiingereza vizuri, English yangu ni mbaya sana, ninaongea broken ya kutosha kwa sababu nilisha darasa la 7 na watu msinijaji wai na sababu zangu, na kama kusoma nitarudi mwenyewe nikitaka. Umeelewa? Nikaanza kupigania story, akaniuliza natokea wapi wewe? Nikamwambia mimi natokea Africa, East Africa. No, East Africa. Wow, do you know Kilimanjaro?
Oh.
Nikamwambia yeah, I know Kilimanjaro. Oh, Kilimanjaro. Nikamwambia Kilimanjaro ndio kwetu, iko Tanzania. No, Kilimanjaro ipo Kenya. I'm like, oh, no. Nikabishana na mablockini yangu, English yangu hapo, najua hivyo. So nikasema okay, kuna fundisho hapa. Kumbe kuna kitu. Na mimi ndoto yangu ilikuwa Kilimanjaro. So nikaenda tena nikakutana na mtu mwingine, siku nyingine nikapiga naye story.
Akakwambia vile.
Sasa yule mimi ndo nilianza kumchallenge. Nijue tu nimekuwa ni mtu ambaye najaribu kutumia akili yangu kwa 99% kujua mambo yangu, kufika kwenye kari yangu, kufika somewhere. Tukapiga story, obvious atakuuliza wewe unatokea wapi? Kama mimi natokea Africa, East Africa. Wow.
Sipajui mimi huko. Hajawahi East Africa, hajui nchi yote. Nikamwambia, do you know Kilimanjaro? Akaambia, yeah, I know Kilimanjaro is a country from East Africa.
Nchi.
Oh. Umesema wewe East Africa ufahamu nchi yote, lakini najua Kilimanjaro ni nchi. Okay, nikasema kumbe tuna nguvu nyingi sana za kutumia mlima wetu kuutangaza. Ni ulisi mkubwa. Mimi nimeenda kule nimekuta wazungu zaidi ya 1000. Ninaweza tukicount kuanzia camp tulipokuwa, walikuwa tuliwakuta juu, wanaoshuka kwa sababu kuna mageti mengi ya kupanda Kilimanjaro. Ni wengi sana ambao wanapanda kule. Kwa hiyo nikasema hawa watu wote wanapanda, ina maana kumbe tuna kivutio kikubwa sana, lakini sisi tumekuwa nyuma. Unajua sisi wa Tanzania vitu vya nyumbani tumeviweka nyuma sana. Tunaamini kuchukua vitu vya wenzetu Ulaya, kusample na kukopi na kuvileta nyumbani Tanzania kuvifanya kama vya kwetu, na teknolojia imebadilika. Sasa hivi ukiwa fake watu watajua tu ni fake, ukiwa actia watajua na waactia, ukidanganya watajua umetudanganya. Kwa hiyo nilikaona kuna 99% za mimi kutumia vitu vyetu vya nyumbani Tanzania kunifanya kuwa famous duniani.
Kabisa.
Kama huyu anaojua mlima Kilimanjaro, hajui kitu chochote Afrika, anajua tu Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Ina maana huyu nikipiga mimi pale seti hatakujaga kusikia tu kuna DJ kupiga Kilimanjaro. Na haja za kurudi nyumbani na kujipanga mimi na majeshi yangu kurudi pale nikatimize jambo langu. So msukumo mkubwa niliupata hapo ilikuwa ni Januari juzi tu nilikuwa nimesafiri. Nilivyorudi kweli nikajipanga, nikasave hela zangu ndogo ndogo ninazopata katika hizi show zangu za mtaani ninazokuwa nikizipata mara moja moja kwa weekend. Nikajumlisha, nikatafuta rafiki yangu Isaga, ni mtu wa kushuti video, nikampa idea, akaniambia pia yeye anaisha kupanda mlima Kilimanjaro mara 4.
Okay.
Kwa hiyo anajua njia zote. Kwa hiyo hata kufeli haikuwa rahisi tena, kwa sababu anajua watu gani aweze kuwafikia na jambo litimie. Na kweli akaniambia jipange hivi, na nilipopata hela nikamtafuta akanisaidia, na yeye pia akaniongezea ongezea kipato kidogo, kwa sababu hii ndoto yeye mwenyewe nilivyomuelezea aliamini kwamba hichi kitu ni kikubwa, ya hata kwake yeye mwenyewe kitampa mileage kubwa. So yeah, tukaweza kutimiza lengo na ndoto na kuweza kufika Kilimanjaro na kuweza kushuti hiyo video ambayo ameiona. Na why nimeweka nyimbo ya taifa ni kwa sababu hizo, kwamba nilirudi nikasema nikipanda pale juu, kitu cha kwanza nitachokipiga ni nyimbo yangu ya Tanzania.
Tanzania taifa.
Huu mlima ipo siku tutadhulumiwa na watu, kwa sababu watakuja kusema tu upo kwao kwenye mitandao. Na siku hizi mitandao bana, mtu akishaandika kaandika, huwezi kwenda kumwambia futa, vitu vinaishi. So nikasema nikipanda pale juu, na hakuna binadamu yote Afrika ishe kupanda kwenye mlima, na mlima mrefu upo Tanzania. So nikipiga hii video itaenda viral. Na ikienda viral, cha kwanza hii nyimbo watauliza hii nyimbo gani, watasema ni nyimbo ya taifa ya Tanzania. Pale nyuma kuna bendera ya Tanzania. Okay, nina haja ya kuvua yale makoti. Watu wote wanapandaga, hamna mtu aisha kupanda na t-shirt pale juu. Nina haja ya kuvua makoti na kuvaa t-shirt yangu ya Tanzania, kusacrifice maisha yangu mimi kwa nchi yangu, na kusacrifice maisha yangu na afya yangu mimi kwa ajili ya kujipromote na kuweza kufika somewhere ambapo mimi na believe nitafika.
Kwa ajili ya nchi yako.
Na niliamini kabisa. Hata ule guide wangu nimemwambia by the way naenda kumchora tattoo hapa. Ya, nimemwandikia mimi nilikuwaga siamini tattoo, hata mama yangu hapendi tattoo, lakini nimemwambia sina, ya, namwandika tattoo jina la, siandike jina ndugu yangu yote, andika yeye, because hii kitu ni kitu ambacho nilikuwa nimezamiria.
Yule guide. Yule guide. Kwa nini?
Yaani Watanzania msichukulie kwamba nilitaka kutrend, hata msinge like, msinge comment, msinge ni follow, sikuhitaji. Nilichokuwa nakihitaji ni kuweza kutimiza nilichokuwa nakitaka. Na ule guide nilikuwa namwambia kila siku, hata usiku tulikuwa tumepumzika, bro, nataka nitimize ndoto yangu. Kwa hiyo ilifika time mimi nilipofika nikamwambia Gilmas, nilimwambia guide wangu, bro, siwezi tena, afya yangu imegoma, ukiniangalia mdomo wangu umeungua, mpua zimeungua.
Yes.
Kaambia bro, siwezi, nalia hapo, siwezi kutembea. Akaambia bro, nitakupiga ngumi. Aliniambia hivyo, au nakusukuma uanguke. Jamaa mwenyewe alijua kabisa hii kitu ni kipya. Aliniambia hivi, ukishindwa kutoboa mimi nakusukuma chini.
Alidondoka.
Amenikazia, akanibadilikia, akanitafutia chai, kwa wanatembeaga na chupa, akanimiminia chai.
Yes.
Chai kunywa nikashindwa, ikatoka.
Ukatapika.
Akaniambiaje? Tena akanitukana. Akaniambiaje unaenda. Ndio kauli alikuwa ananiambia.
Ukapataje moyo sasa?
Sasa mtu amenichenjia alafu mimi nipo huko juu mlimani. Naona kwamba ni mtu anaumia kitu sio cha kwake. Hata mimi mwenyewe kinanipa like, okay.
Mchana.
Huyu jamaa kama amenichenjia hivi kitu sio chake na hahitaji credit yoyote social media.
Pale mlifika kama umbali gani?
Tupo Gilmans na pale siwezi kucount kilomita, ni kama ukigugu mtaona Gilmans kwenye Kilimanjaro zipo zote ameziweka ni 5000 kama 500 hivi ni kitu au 500 au 600 something like that, au sijui, lakini mkigugu mtajua.
Ah, okay. Mita 600.
5000 na kitu. Ukienda Stella pia kuna 5000 na kitu, pale juu ni 5800 na panaachana kidogo, labda kama kilomita 2 hivyo, kilomita 1 kufika pale kwa mguu kaka.
Parefu sana. Yaani kwa kichwa.
Lakini ukiwa pale unapoona ni karibu. Akaniambia, unajua nini? Mwisho wa siku sasa alivyoona mimi nimekaa pale kwanza nimezima nalia, machozi yanatoka, akaja akaanza kunibembeleza. Unajua nini? Baki za dakika 10. Hizi dakika 10 ukifika pale wewe, mimi nitakurekodi hata wewe stand yako naibeba mimi. Na begi la laptop.
Ile
Watu wangu wa video na wenyewe wako hoi.
jamaa alikuwa na nguvu sana bro.
Wako hoi. Kwa hiyo kusikia vile dakika 10 na jamaa amesema atabeba vitu vyangu na begi langu atanisaidia nitembee mwenyewe. Nilivyosimama tu tembea kidogo, akaniambia acha ujinga, begi lako beba. Nikabeba begi na vitu ndani. Nikaanza kutembea na mimi dakika 10. Kufika Stella nimetumia dakika 20. Nikaambia siwezi, akaniambia nitakupiga mtama kaka. Nikaongoza na by the way tukafika, afu huwezi kuamini nilifika wa kwanza pale.
Okay.
Kwa sababu nilifika sehemu sasa naumia, nalia, miguu inauma, baridi inanipiga, machozi yanatoka, natembea, nimeshaiona Uhuru Peak ile pale.
Nini kilikuja?
Hata yule guide wangu mwenyewe alishtuka, oh, jamaa kapata wapi nguvu? Okay, sasa yeye ikabidi apunguze speed, asubiri watu wa kunishoot. Na ule pota wangu mmoja yuko hoi, awasubiri wale kusudi awalete pale.
Okay.
Hata kama kwa kuwashika mkono tu washuti watimize ndoto. So yeah.
Ni sawa.
Kwa hiyo ndo jambo likianza kutimia.
Ulipofika juu nini kilikujia Jose?
Nilipofika kwanza nilikata moto. Yeah, nimekata moto na mimi sikujua kama nimekata moto. Nilikaa nikashangaa jamaa mtu ananipiga teke akaniambia, yo bro, utapitiliza hapo, usikae, it's not safe. Kama wenzao hawajafika piga picha uondoke, hii sehemu hairuhusiwi kukaa. Unajua pale mount, sorry, lakini huwa wanapata mountain sickness.
Okay.
Na ukiipata ile kuna watu washekuruka chini kabisa.
Yaani ile kama uoga fulani.
Na kuna malazi ya mlima yanaitwa. Wana malazi kwa sababu unajua duniani hii, unajua kule juu ni dunia nyingine, yeah.
Ndio.
Kuna mambo mengi. So nikaamka. Naamka namuona mtu wangu wa video yule ndo anakuja pole pole, anajikongoja na fimbo. Then hapo nishakaa kama dakika 8 9. Kwa hiyo tulikaa zaidi ya dakika 15 16 mpaka mtu sasa wa kushoot video afike.
Kabla ya
Huyu mwingine ilibidi apige picha, yani kwamba tufie pale tulikubali wote. Kwamba liwalo na liwe. Huyu akasema siwezi kushoot video peke yangu, nani atakupiga picha?
okay.
Sababu hichi kitu kuiaminisha dunia ni kazi kaka.
Kazi.
Ni kama sasa hivi kuna watu wamekaa vikao huko sasa hivi, hii swala wanalipinga kwamba hajapiga mziki. Na kama akapiga mziki mbona tujione hiyo mix?
Kuna watu
Na kama amemix speaker iko wapi?
speaker.
Na kama speaker hawaioni, generator liko wapi?
Ni umeme alitumia nini?
Umeme pale sola haiwezi kukaa. Alafu pale hali ya hewa huwa hairuhusu. Kama ulishindwa ulishindwa wewe, mimi nimeweza.
Mzee, yani kweli umepiga hatua kubwa sana.
Like yeah.
Hongera sana bro.
Asante sana kaka. Haikuwa rahisi lakini nashukuru Mungu.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi akitokea mtu anaenda kupanda mlima Kilimanjaro akapige mziki kule, atakuwa ni mtu wa pili. Ataambiwa washafanya wenzio.
Ni tayari na mimi nachokifanya unajua mimi na watu wengi huwa hawanielewi. Huwa sifanyi vitu kwa social media kwamba tu ni trend. Na hata nikiwa na jambo langu, rafiki yangu Brian Bongo5 anajua, wanamwambia bana na tukio langu nisaidie lifike kwa watu.
Unafanya for real.
Why nafanya hivyo? Sifanyi kwa sababu ni trend mtandao niende viral for nothing. Naye sio dream yangu mimi, na ndio maana huwa sifanyi. Hujai kuona mimi nimefanya kitu kikakushangaza. Huwa nafanya hii kitu kwa generation inayokuja, next generation watakuja kutuangalia sisi kama watu ambao tumewatangulia kwenye game.
Hatuwezi kuwa vijana kila siku, hatuwezi kutrend kila siku. Kuna wakati itafika hatuna nguvu za kupanda Kilimanjaro. So unafanya kitu kwa next generation atakapokuja waseme kuna kaka zetu kina Jozi walitutangulia na mpaka walitoboa. Hawakutoboa hivi hivi tu kwa kufanya vituko au kufanya vitu ambavyo rahisi. Waliweza kutembea kwa miguu mpaka mlima Kilimanjaro ndani ya siku 4, kwenda kushuti ka video ka dakika 15 tu na kuweza kukaeka public, watu wakawajua kwamba wasiamini shortcut kuingia. Siku hizi kuna DJs unashangaa, kama hapa juzi nimeona video mbaya sana hii, DJ amevaa Pampers ana dance. So DJs siku hizi anavaa gauni la mwanamke, like watu wafurahi, wacheke, wamposti hivyo. Like DJ sio comedian, sio comedy, na DJ sio mpaka utrend. Ni DJ ni business ama ni kazi ambayo kijana yote inaweza kubadilisha maisha yako. Wasanii siku hizi wamekuwa mpaka azungumziwe kwa mabaya, kwa sababu next baada ya sisi how generation inayokuja tunawafundisha nini? Lazima wa learn from us, wajifunze baadhi ya vitu. Pia watakutana na story. Jozi ni mtu wa kwanza Tanzania kupostiwa na mtu mkubwa kama DJ Khaled. Album ya God Did ni album itaishi miaka hata 20, 30, 50 itakuwepo. Atapoishika Mtanzania yote nyimbo kuiplay kama DJ, atasema bro wetu alifanya promo hii album ambayo itakuwa ni old school wakati huo. So watoto wangu mimi watapokuja wasije wakakuta baba yetu alikuwaga mchekeshaji katika kazi yake.
Anavaa Pampers.
Alafu sasa na wale nawafundisha nini? So mimi nafanya hichi kitu for generation inayokuja. Even me napenda kujiinspire. Napenda kuinspire watu. Kama nimekuambia mama yangu mimi ni inspiration yake kubwa. Kwa sababu hata hichi kitu cha mlima Kilimanjaro kupanda, even hata hujawahi kufikiria. Sidhani kama ulishawahi kufikiria. Hujawahi kufikiria. Na sidhani kama hata ulishawahi kumpa mtu idea DJ, ya DJ fulani kapanda pale juu, no. Yeah, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimetumia ubongo wangu kwa 100%. Na hakuna binadamu asije akajitokeza alinipa hiyo idea. Na kama nilikutana naye nilimwambia akanishauri.
Okay.
Yeah.
Jose. Hili tukio ambalo unafanya ni tukio ambalo ni kubwa sana kwenye historia ya maisha yako. La pili, la kwanza ni ile God Did ambayo mlitengeneza kupitia DJ Khaled.
Yeah.
Ya pili ni hii ya Mlima Kilimanjaro. Huenda vingine hivyo vipo vimetokea na umesema wamefanya ma DJ wengine. Hiki ambacho umekifanya ni unakuwa ni mtu wa kwanza kukifanya kwa Tanzania. Sidhani kama kuna DJ alishe kutumwa na DJ Khaled. Lakini Jose he did it. Hakuna DJ Tanzania alishe kupanda Mlima Kilimanjaro, lakini Jose he did it.
Yeah.
Unazitengeneza hizi zinakuwa ni mwendelezo wa kutengeneza vitu ambavyo watu wengi hawajavifanya, au tu unafanya hivi kwa sababu ni vitu ambavyo unapenda, labda just yani nawaza tu nifanye hivi, au unatengeneza kwa sababu hakuna mtu alofanya.
No, ni mipango ambayo nimeshajiwekea. Before kuingia kwenye game, nililearn a lot before na niliangalia mistake ambazo wenzetu, kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu ambazo unajua kwa mfano leo kama presenter akitaka kusema yeye anataka kuwa presenter, au kijana ambaye unatizama interview unataka kuwa msanii na ndoto zako zimepanga kuwa msanii mkubwa kama Diamond Platinumz, sio rahisi kuwa presenter mkubwa media kama Bongo5 kuamini bro, inabidi ufanye kazi. Mimi ni miaka ya nyuma nilikuwa nakaa nyumbani kijijini kwetu, Bongo5 naisikia, hata sina smartphone, sina YouTube. Leo hii nimekaa kwenye mic ya Bongo5 ndani ya studio za Bongo5 naongea hapa. Sio rahisi kama watu mnavyofikiria, unabidi uwe extra.
Extra mile.
Yeah, yani wewe leo hii kuja kuwapshani ama brother wananifanyia interview hapa, inabidi uje na something new kwa sababu wewe ni new generation, hautaki kuja kusample sample watu. Mimi before ya kuwa DJ nilikuwa na role model wangu wengi, but now sina role model, simuoni mtu yote kwa role model wangu duniani.
Sababu unaona kama kuna vitu hawajafanya na unavifanya wewe.
No, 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 wameshafanya kila kitu na wamefanya kazi nzuri sana kaka zangu, kwa sababu wao wamefanya, nimekuwa akina DJ Diomi wamefanya matukio makubwa sana, wako wengi sana ambao wamefanya matukio makubwa, but right now sina role model katika nchi ya Tanzania wala duniani kote. I want to be the best version of me.
Na wengine ambao role model wewe kwako.
Mimi najiita like is a like wave, something new, you feel me? Like something ambayo imekuja kwenye industry. Nilisha learn a lot from my role models wangu wote.
Nimeshachukua vile vitu. Sasa sitaki mimi kushindana nao. Mimi sitaki kuwa kama kina hao watu wote ambao wameniinspire katika nchi yangu ya Tanzania, wote ma DJ wakubwa, wadogo, wote waliotangulia. No. Nataka niwe mimi. Nataka niwe Joozey. Nataka niwe best version of me. My performance si angalii kwa mtu mwingine, si sample. Nafanya kitu changu mimi. Like a new generation ku create another way, kwa sababu kuna wave zimeanza, kuna wakubwa kama hapo kizungumzia ma DJ sasa hivi, kuna hiyo wave ya kina DJ Diomi, hiyo ni mablaza kina DJ K Flip wao wakubwa sana, wameshapiga wamesha nini. Ukitoa hao kuna wave ya kina DJ Peter Mo, kina John Delinga, kina Venture Bon Love, hiyo wave ipo. Kuna wave kaja kina Steve B, ikaja wave ya kina DJ Diomi, kina DJ Zero, kina K Flip, hiyo yote hiyo generation yao.
Generation yao.
Na kuna hii generation sasa hivi hata sisi wenyewe kuna vitu tunavifanya, wasema madogo wanazingua, mbona wanafanya hivi vitu like hivyo. Ni kama mimi sasa hivi nimeona kuna hii generation inakuja, ipo katika generation yangu, lakini kama inatoka ndio hiyo DJ amevaa Pampers, nimeona juzi DJ kajifunga taulo, yuko na mswaki, anapiga muziki, anaoga na sabuni mbele za watu, anapulia, unaona DJ anapuliza moto, hawazingui. Na mimi siwezi kuwajudge na siwezi kusema kwamba wanakosea, wafanye wanachokifanya. Is a wave, is a generation. Generation inapokuja inakuja na vitu vingi, you need to accept. Ukiwa hater, you will never be successful kwenye kazi yako, utakuwa mtumwa, kwa sababu unakuwa una hate anacho.
Itakusumbua.
Kwa mfano kama kuna presenter anaku hate wewe na asemi, anakuwa mtumwa wako wewe kufanya kazi kukuupshine wewe, like wewe unakuwa ni competitor wake, hawezi kuwa successful. Even me now nimewasurprise watu, watu walishangaa, dogo ameingia kwenye album ya God Dida DJ Khaled kaingiaje? Obvious kuna watu wamenisupport kina Seven Mosha Son, lakini kuna kitu walikiona kwangu mimi, why mimi? You feel me? Na ukitoa hapo nimefanya kitu cha Mount Kilimanjaro, hakuna binadamu yeyote dunia hii amenisupport. Hata tu kuona, kuna wengine labda aliona lakini walifeli kama mimi, lakini nobody ambaye ameniambia na akanisupport. Nilijaribu kuomba support kwenye makampuni makubwa ya vinywaji, yalikata, walini promise lakini walini disappoint. Nilishakuwafuata mabosi zangu baadhi, siwezi kuwataja, ambao wamekuwa wakinisupport, hawakunisupport. So nilisema kwamba hichi kitu ni cha kwangu, nataka niwe binadamu wa kwanza kukifanya, na kama basi kuna mwingine alishawahi kukifanya hajawahi kuandikwa kwenye mitandao, basi wa kwanza katika nchi yangu, na kitu cha tofauti ambacho obvious kila mtu akikiona, hata mama mwenyewe amekiona, amesema hichi kitu kipya, unajua ni kila mtu ambao mtoto amewaza nini like that. So I'm a new generation, I just wanna do my thing ambavyo inaenda na new generation like me, mimi Joozey, na open doors for another kids ambao wanakuja kwenye industry.
Wow.
Yeah.